Habari mabibi na mabwana, asubuhi ya leo Ijumaa ya kihistoria Oktoba 20 mwaka 2023. Siku kama hii pengine haikuwahi kutokea tangu ulimwengu umeumbwa. Leo kwa mara ya kwanza nazungumza nawe katika historia ya michuano mipya ulimwenguni, michuano mipya Afrika na Tanzania kwa ujumla, African Football League. Hivi ndivyo ambavyo siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu imewadia, imetimia na hatimaye imefika. Hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Lakini hiki unachokiona hapa ni pembeni mwa uwanja wa Benjamin Mkapa unapopatikana uwanja wa Uhuru. Wakati huu unawashuhudia waliopo kwenye foleni ya kuingia ndani. Hawa ni mashabiki wafanya biashara. Kama ambavyo ukishuhudia kwenye TV au wewe ambaye umepata nafasi ya kuingia uwanjani umewahi kuona wale ndugu zetu wajasiriamali wanaojitafutia kipato kupitia mchezo wa miguu. Hapa wapo kwenye utaratibu wao maalum wa kuingia uwanjani. Ni utaratibu mpya, wanaingia kupitia geti la uwanja wa Uhuru. Baada ya hapo ndipo atakapokwenda kupata nafasi ya kuingia ndani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapana shaka idadi yao, listi yao na uingiaji wao uko katika mpangilio maalum unaowaruhusu wao kuweza kuingia, na ndio nimekujuza kwamba utaratibu wa leo upo ki African Football League zaidi, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia ndugu zetu wajasiriamali wanaojipatia kipato kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Hivi ndivyo ambavyo wapo katika harakati za kuanza kutangulia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na baada ya hapo kuwa tayari kuwahudumia mashabiki 60,000 watakaokuwa tayari kuingia ndani ya uwanja huu ama watakaokuwa sehemu ya kushuhudia historia hii kubwa zaidi kwa Afrika, ulimwengu kwa jumla, ambayo inakwenda kufanyika hapa Tanzania. Wako hapa wametumia gate la uwanja wa Uhuru ambao linawaruhusu kuweza kuingia ndani kupitia geti la ndani ya uwanja wa Uhuru linalopenyeza mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa. Utaratibu wao ni maalum zaidi, na nafikiri hata rekodi yao ipo kimaalum zaidi kulingana na hiki ambacho nakishuhudia hivi leo. Ni mara ya kwanza zimechezwa mechi nyingi, utaratibu mpya, lakini leo umekuwa mpya zaidi, na hapana shaka unaakisi aina ya mashindano haya ambayo yanakwenda kufanyika, matumizi ya kuwaingiza wafanyabiashara wote kwa wakati mmoja pasi na kuona namna gani ambavyo wanaweza kutumika katika kuingia kulingana na mazingira yenyewe ya mchezo husika. Idadi yao imewahusisha kuona namna gani ambavyo wanaenda kuingia ndani ya uwanja huu. Unawashuhudia hapo kila aliyebeba kile alichonacho kitakachomwezesha kwenda kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Anayeuza jezi, anayeuza maji, anayeuza ice cream na anayeuza chochote kile ambacho itakuwa ni sehemu ya huduma kwa wale ambao watakuwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na yupo hapa kwenye listi hii namshuhudia. Hivi ndivyo ambavyo wanaonekana. Foleni hii wao ndio wamekuwa wa kwanza kuingia ndani kabla ya wengine wote watoa huduma wa uwanja huu, kwa maana kabla ya mashabiki kuweza kuingia ndani. Wakati huu ninavyozungumza nayo ni majira ya saa 3 kasoro kwa saa za Afrika ya Mashariki, na tayari wamekwisha kuanza kuingia watoa huduma wa kibiashara ama wajasiriamali ambao wenyewe wanaingia ndani kwa ajili ya kwenda kutoa huduma kwa mashabiki ambao watakuwa tayari kuingia ndani ya uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Wakati huu barabara ya Taifa ambayo inatengana ama inaachana na barabara ya Mandela kutokea Uhasibu, ndivyo ambavyo inaonekana hivi leo. Hakuna purukushani nyingi. Hapana shaka ni utii wa kauli ya msemaji wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba ikifika siku ya mchezo kutakuwa na utaratibu mpya ambao hujawahi kukutana nao kwenye maisha yako, ya kupasa kuhakikisha kwamba unajitenga na kutokuwa mtiifu, unajitenga na ukaidi ambao utakupelekea kujiingiza matatizoni. Na hapana shaka hivi ndivyo ambavyo inaonekana mashabiki wamekuwa watiifu, licha ya kwamba si wengi ambao tayari wamekwisha kuwasili katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama nje ya uwanja kwa wakati huu, lakini mazingira yanapendeza, yanavutia, yanaonyesha kweli leo Kuna shughuli kubwa ya kimataifa inachezwa ama inafanyika hapa katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa Lupaso, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kuanzia kutokea barabara ya kuanzia kutokea upande wa uwanja Uhuru mpaka kuelekea kwenyewe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea Duse maeneo haya ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Na huu ndio muonekano wa asubuhi katika uwanja wa Benjamin Mkapa nje kama ambavyo unashuhudia. Kumbuka tiketi ziko sold out, kwa maana tiketi zimeisha. Kwa hiyo hata kama utawaona ni wachache waliopo wakati huu, lakini ujue uwanja ulijaa tangu hapo jana. Jukumu lilobaki ni kuingia uwanjani, na pengine baada ya kuingia uwanjani ni kwenda kushuhudia sikukuu, burudani, lakini mchezo wenyewe ambao unatoa fursa ya historia hii kubwa kuandikwa ndani ya ardhi hii ya amani na upendo, ardhi ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Huu ndio muonekano wake na hivi ndivyo ambavyo inaonekana, kama ambavyo nimekujuza kwamba kila kitu kinaonekana kulingana na jinsi ambavyo kimeandaliwa, kimepangwa. Lakini leo ni siku ambayo kuna utofauti mkubwa zaidi, hasa katika uingiaji, lakini pia vivyo hivyo matumizi ya maeneo yenyewe husika kulingana na namna ambavyo mambo yanakwenda. Utaratibu huu umekuwa mpya kulingana na jinsi ambavyo ukubwa wa mashindano, ukubwa wa michuano, lakini pia utiifu wa kauli ya kwamba leo kuna utaratibu mpya. Sije ukashangaa umefuta African Football League ukaamkia kwenye madirisha ya nondo. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam iko imara kweli kweli, kuanzia kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro akithibitisha hilo kwamba usalama wa raia na mali zao kuelekea kwenye mchezo huu zitakuwa katika hali tulivu, sikivu, lakini pia vivyo hivyo ya ulinzi, isipokuwa tu akiwaomba kila mmoja, akimuomba kila mmoja kujitahidi kuwa na amani, lakini pia kutii maelezo yote ambayo atapewa na maafisa wa ulinzi na usalama kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Wakati shughuli zikiwa zinaendelea, kuna mwamba pale anajichora. Mwamba huyu sasa ndo anavaa jezi. Yaani kama unashuhudia watu akivaa jezi, huyu ndo anaivaa jezi sasa. Chora mwili wake namna ambavyo zoezi zima hili linakwenda. Ngoja nimsogelee nipate kusikia ya kwake mawili matatu. Ana kipi ambacho tunaweza tukakizungumza alichokuwa nacho pengine. Anavaa jezi ya nani hivi leo? Rangi mbili tatu, lakini namna ambavyo ilivyo. Bana, vipi ndugu yangu?
Salama Kama Mambo mazuri.
Kama kawaida. mambo mazuri. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Kasim Mohamed.
Kama simu umetokea wapi?
Kasim ndio Tandika Davis Corner.
Tandika. Mwanangu, mapema sana Benjamin Mkapa hapa majira ya saa 3 kasoro hivi, alafu naona napiga jezi. Yaani ndio jezi unavaa hii?
Jezi.
Hivi
Nitakuwa hivi siku mzima, wiki nzima tukishinda goli 3-0 leo.
Goli?
3-0.
Yaani ukishinda
Ya, tunashinda 3-0 wiki nzima tunasherehekea.
Wiki nzima utakuwa hivi.
Itakuwa hivi, sitovua hii jezi.
Au itakuwaje? Au inatoka tukaje?
Nitakuwa siogi kwa sababu ya Simba Sports. Wiki nzima siogi.
Kwa ajili ya Lunyasi.
Yeah.
Mnyama mkali wa mwituni.
Mnyama Simba mtu wa msitu.
Jezi ya nani hapa unavaa? Au haina namba hii?
Hii jezi ya wachezaji wote wa Simba Sports. Hii jezi ya Msimbazi Street.
Okay. Yaani ya mtaa wa Msimbazi.
Ya wachezaji wote.
Yaani unakusanya wachezaji, Mpaka
Wachezaji wote. Utaona Enonga wakachorwa huko, utamwona Chemaloni, utamwona Chama.
Wote
Wote nitawaandika hapo kwenye jezi hii.
Jezi moja. Nini kimekuvutia mpaka ukaamua leo natakiwa kuvaa jezi ambayo itakuwa inawakilisha Msimbazi Street?
Kilichonivutia kwanza, president wa FIFA yupo hapa, president wa soka. Hicho ndo cha kwanza. Katika uwanja huu wa taifa hajawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Rais wa soka duniani, sio rais wa soka Tanzania, duniani yupo hapa.
Gianni Infantino kaletwa na Simba.
Kaletwa na Simba Sports Club.
Sawa sawa. Kwa hiyo lazima ikufanye na wewe uingie kwenye sikukuu hii.
Yeah.
Unaingia saa ngapi ndani?
Ndani nitaingia saa 8.
Saa 8?
Yeah.
Saa 8 mbona kana unakuta utakuwa umechelewa hivi?
Sijachelewa kwa sababu nataka nikapate vibe mtaani kwangu kwanza.
Yaani kutoka hapo unaenda mtaani tena kupata vibe.
Naenda mtaani kupata vibe.
Kuna vibe mmeliandaa mtaani?
Kuna chupa langu la konyagi zima nimeliandaa. Hilo na hiyo Nilija hapa nashangilia.
Unaenda kujiwasha. Kujilipua.
Na chupa zima la konyagi, unajua konyagi limekaa hivi.
Bingo. Unataka kujilipua.
Najilipua.
Ukiingia ndani umeenda kwa baa.
Hamna balaa.
Hamna
Kwa sababu ushindi upo.
Ushindi upo. Una uhakika nao kabisa.
Balaa ile ikatokea. Balaa ilitokea mechi iliyopita ya Yanga na wale jamaa finali. Walivunja mageta wakapigwa 2-1.
Hivi eh? Lakini nyie ustaarabu
Sisi hapa ustaarabu miaka yote Simba Sports ndio maisha yetu haya.
Shingapi?
Hakuna geti itakaovunjwa hapa.
Shingapi unatoa hapa?
Hapa natoa shilingi 5,000.
5,000. Unavaa jezi ya juu.
Navaa jezi ya juu shilingi 5,000.
Hapo ukitoka hapo na namba
Majina ya wachezaji, majina ya wachezaji.
Majina ya wachezaji.
Utaona Kibu Dennis, Onana, mzee wa Wakanda.
Atakuwepo Picha au jina?
Jina lake.
Ah, nikajua picha afu ile ya kuslide ile
Utamwona Captain Zimbwe, Kapombe, wote utaona. Wote nitawaandika.
Ngoja nizungumze na mwanangu anayefanya hii shughuli bana. Eh bana, vipi ndugu yangu?
Poa Kama kawaida.
Kama kawaida. Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Bana, hii inachukua muda gani?
Ah, hii kwa huyu kutoka na ndoa kwanza na muda huu sina foleni. Inabidi nimpige vizuri atulie. Kwa hata nikitumia nusu saa huyu mwanangu sina haraka.
Yaani mwamba anakuambia majina yote yaonekane. Kwa kazi hiyo na wewe.
Sitaki kutumia muda, nataka nitumie yani kama hili linavyoenda yani.
Unyama ni mwingi.
Unyama mwingi, taratibu apendeze mwanetu, tuhamasike tukashangilie chama letu.
Nakubali. Kashangilie chama lenu.
Yeah.
Nasema tatu, wewe unaziona ngapi?
Ah, ndio hizo hizo tatu.
Ah, hizo hizo tatu. Ya leo mnaondoka na shangwe.
Tatu. Maana hao timu wenyewe nao unacheza nao kubwa hiyo, tatu zinawatosha.
Na heshima.
Kuwapiga nyingi hao watakuwa na hasira nao.
Inakuwa sio vizuri.
Tuwavunjie heshima Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Bana, mimi nikuachie mwanangu ufanye kazi vizuri. Kazi njema ndugu yangu. Bana, hiki ndicho ambacho kinaendelea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Jaribu kukuonyesha kile ambacho kinawezekana kukishuhudia kwa wakati huu ikiwa bado ni mapema majira ya saa 3 kasoro kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini jukumu lililopo ni kwamba leo ni sikukuu ya kimataifa ya African Football League. Mwakilishi wa taifa na Afrika Mashariki na Kati ni Lunyasi. Mnyama mkali wa mwituni yuko hapa kwenye sikukuu ya kimataifa. Sikukuu itaisha namna gani? Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hilo ndo hitimisho la sikukuu hii, na baada ya hapo tutafahamu nani acheke kati ya Mwarabu ama Lunyasi. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet wa Mipango. Kama ambavyo tunaanza ndivyo ambavyo kwa kudra zake Allah tutaendelea nawe mpaka tamati ya sikukuu hii. Endelea kusalia nasi, jukumu lako kubwa ni kuhakikisha usikae mbali na Ayoma Media. Kama ndio mara yako ya kwanza tunaungana, basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kujipatia habari hizi kwa ukamilifu, umaridadi na umaridhawa ulio bora zaidi. YouTube ni Ayoma Media, Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunapatikana kama Ayoma TV. Assalamu alaikum, salia nasi.